E bwana, sakata la mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji na Mheshimiwa Kigwangalla bwana limefikia patamu sana. Mohamed Dewji yeye alianza kwa kuposti posti ambayo inasema, Mheshimiwa Kigwangalla, sio utu kumwombea mtu yoyote apigwe mawe. Swala la uwekezaji Simba nilieleza kwenye interview na Wasafi FM. Wengi wameelewa, itafute. Kama bado hutaelewa, namba yangu unayo, nipigie, nitakufafanulia kila kitu. Pia nisamee kwamba mkopo wa pikipiki ulioomba haikuwezekana. Mo akaamua kuchochea. Sasa bwana, kilichoendelea hapa mbele ni kwamba Kigwangalla alimjibu, lakini kabla hajamjibu Kigwangalla, kabla sijakuletea kile ambacho Kigwangalla alimjibu bwana Mohamed Dewji, hebu usikia. Pia bwana Mo bwana yupo kwenye madai mazito na klabu ya Simba. Yaani ni kama sasa hivi Mo ameamua kutoka kabisa kwenye klabu hiyo. Issue inasema kwamba fedha zote ambazo Mo alikuwa anazitoa, yani za kununua mchicha, kununua kanda mbili, boksa za wachezaji, zozote zile ambazo ametoa kwenye Simba Sport Club anazidai. Taarifa zinadai kwamba Mo anadai hizo pesa zake. Imeeleza hizo pesa zibadilishwe, ndio ziwe mtaji wake ambao anatakiwa atoe Simba Sport Club. Kwa hiyo ile B20 ambayo ilikuwa imeahidiwa kuweka kwenye akaunti ya Simba inadaiwa kwamba haijaingizwa. Sasa Mo amewaambia kwamba pesa zote ambazo alikuwa anazitoa aidha ni kununua mchicha, kanda mbili, au alikuwa ananunua boxer za wachezaji, basi hizo ndo zikusanywe afu zibadilishe ziwe pesa, ndo hiyo hela ya Simba ambayo anatakiwa kuingiza kwenye akaunti hiyo ya Simba. Hilo ni sakata la Simba na Mohamed Dewji. Sasa kuna issue tena ambayo Kigwangalla hapa amemjibu. Ye Kigwangalla alianza kwa kusema kama ni kudai tu tena bila mikataba, basi sisi wana Simba tunamdai mwekezaji pesa nyingi sana. Tulimtaka aweke bilioni 20 kwenye akaunti yetu ili tununue bonds, kumbe hakuweka. Kama angeweka tungenunua bonds za miaka 25, hata coupon rate of 15.95% tungepata faida ya bilioni 3.19 kila mwaka kwa miaka 7 iliyotubaini. Okay, kumlazi anasema kila mwaka kwa miaka 7 aliyotuzubaisha bila mafanikio yoyote yale tungevuna bilioni 22.33. Huyo ni Kigwangalla. Anaendelea kwa kusema deni la pili ni pesa alizotukosesha kutokana na ufadhili wa Azam. Bilioni ngapi? Ha? Kwa mwaka ni bilioni 3, kwa miaka 7 ni bilioni 21. Na yeye matangazo yake alikuwa analipia ufadhili kiasi gani? Lakini anaendelea kwa kusema tayari kwa haya mawili tu tunamdai mwekezaji takribani zaidi ya bilioni 43.33. Taja na wewe madeni mengine tunayomdai mwekezaji huyo ili twende sawa. Halafu wajumbe wa bodi waliokurupuka leo kutoka ofisini, tuna jambo nao. Watuambie walimpa Mo mamlaka ya kumiliki timu yetu kwa misingi ipi? Maana hakufuata prospectus ya mchakato wa transformation na kampuni inavyotaka. Nimemuona ndugu Isa akitumia memorandum ya kampuni kama mchakato wa kulipa hisa haujakamilika, hivyo documents haina nguvu yoyote ile. Ili bodi yao waliokuwa wanataka haina maana yoyote ile, na wala Simba Sport Club haijauzwa na wala haidaiwi na mtu. Kimsingi tumerudi ground zero. Ile bodi ilikuwa genge la watu walioitaka tu timu yetu kinyemela. Kwa taarifa za ndugu Isa, maana yake Mo hana haki wala mamlaka yoyote yale kisheria kwenye Simba.
Simba Sport Club ni klabu ya wanachama kwa 100%. Wanachama tunamtaka ndugu Mangungu aitishe mkutano mkuu haraka, tuamue hatima ya klabu yetu. Kwenye mkutano huo andae hesabu za mapato na matumizi ya Simba kuanzia viingilio vya getini, siku za mechi, mikataba ya mauzo ya bidhaa, mikataba ya mauzo ya haki za matangazo ikiwemo ya bidhaa za Mo, Mbeti na kadhalika, mapato ya CAF, robo fainali zote na kadhalika. Ndugu Mangungu na kamati tendaji wakishindwa kufanya hivi, tutaingilia kati kwa kuunda kikosi kazi maalum, yani task force cha kuiokoa klabu yetu. Huyo alikuwa ni Hamisi Kigwangalla ambaye anajaribu kwenda sambamba na mwekezaji Mo Dewji kwa kuhoji maswali kadhaa hapo na kutoa mtazamo wake juu ya klabu yake ambao yeye ni shabiki namba moja anavyodai wa Simba. So anajaribu kuwahusia pia mashabiki wengine au wanachama wa Simba waungane naye katika kudai haki zao. So hilo ni sakata ambalo mpaka sasa hivi linaendelea kati ya Mohamed Dewji mwekezaji, lakini pia na Hamisi Kigwangalla ambaye ni mwanachama wa klabu ya Simba.